40.
Asante. Kila taifa limeseti miaka fulani ya kuwa wewe ni mtu mzima. Kwa mfano Tanzania miaka 18 inasema kwamba huyu nani? Ni mtu mzima, anaweza akafanya maamuzi ya kwake.
Mtu mzima. Mm.
Lakini swala la kuolewa kwa mujibu wa sheria nchi zetu, mtu anaweza kuolewa akiwa na miaka mingapi? 14, lakini kwa ridhaa ya wazazi, maanake hana maamuzi yeye mwenyewe mpaka mzazi ajikomiti kwamba mimi mzazi fulani kwa haki zangu timamu nimemtoa binti yangu.
Ya wazazi.
Chini ya hapo, nje ya hapo, huo umebaka. Na ndio nikasema lazima awe ni mtu mzima. Utu uzima huu umebeba haya mambo: ukomavu wa kimwili, akili, lakini na ufahamu wa ujumla wa kiroho. Yaani awe anajua anachokifanya, asiwe mtoto mdogo, kwa sababu ndoa ni wito, ni majukumu.
Ninapotaka kuoa naruhusiwa kuanza kutongoza kwanza?
Okay, nini maana kutongoza?
Approaching, seduce, yani kule mtu kumfuata.
Kutongoza maanake ni kumshawishi mtu akubaliane na kitu ambacho haliko, yani hakuwa tayari.
Yes. Tuweke sawa hapo, kwa sababu sasa hii huwa inaleta kesi sana makanisani. Kijana anamfuata binti, anaanza kumweleza hivyo vitu, yule binti anahisi anatongoza, anaenda kusema kwa mchungaji.
Huo ni uhuni.
Ni huyu.
Mimi wakati namfuata mke wangu sikuwa na maneno mengi kwamba si nimekuota, nimekuona, silali, nakuota. No, nilinyosha nikasema wewe ninakupenda, uwe mke wangu.
Sikiliza sikiliza pale sasa kuna kitu kimoja ambacho kinatofautisha watu. Kuna mwingine jinsi ulivyoenda straight ni kulingana na jinsi unavyofahamu jambo, lakini kuna wengine anaona ile kwenda moja kwa moja, yani ni lazima atumie njia mbadala ya kufikisha.
Ndio maana sasa kipindi hiki kiko hewani kwamba hizo njia mbadala zina matatizo.
Okay, it is right kwenda moja kwa moja kwa mchungaji kutoa taarifa kabla ya kuzungumza na mwanamke ambaye unamuoa.
Swali zuri. Kila kanisa lina mfumo wa namna wa kwanza jambo. Kanisa jingine wanasema kijana ukimwona binti usiongee naye, njoo ofisini tupe taarifa, sitamwita.
Tuiweke sawa.
Kanisa jingine anasema mmalizane, tupe nini, nyie mtuletee taarifa.
Ni ipi bora? Ni ipi bora?
Aha, eti kwa unafikiri vipi?
Ipi bora kati ya hizo njia mbili?
Wewe unafikiri vipi? Nikuulize wewe.
Mimi naona ni bora ile ya kwanza kuzungumza na mtu ambaye
Kwa nini? Nini ubora wake?
kwa sababu moja, mimi wewe ni pastor, nikamwona binti mzuri, nikasema ngoja tu niende moja kwa moja kwa wewe nikamweleza, sio?
Yes.
Nikikueleza utalichukua, then utamuita yule binti. Yule binti akija kulipokea akalikataa, sawa? Aibu kwangu kwamba bwana ndo unaniita ofisini kama na sasa bwana Bruno, binti tumemuita bwana amekataa.
Huwa nasema hivi, binti akiukataa mshukuru Mungu, maana tayari si mtu sahihi kwako.
Kwa nini asinikatae tukiwa tu wawili then hata wewe sijui nini kilifanyika yani. Wawili tu basi ameisha bwana, tuendelee kwa
No, usiogope kuaibika kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa kwanza kuaibishwa. Na hakuna utukufu bila aibu. Unanielewa? Huyo huyo ambaye anakuaibisha yuko siku atakuja kula pilau lako, kwamba alikataa kitu ambacho kumbe kimebeba majibu ya watu. Yeah. Unanielewa?
Kwa hiyo pale
Usiogope.
njia zote ziko sawa.
Zote ziko sawa.
Ndio. Kwa hiyo nikianza tena ya
Hazina shida. Cha msingi ni Mungu amehusika au ni wewe? Yaani kama ni Mungu amehusika, haijalishi ni njia gani itatumika, ila kama hilo jambo kuna mkono wa Mungu.
Pale Mungu alipohusika kuna wepesi ama lazima ugumu uwepo, kwamba naona kabisa kwamba huyo binti
Jambo lolote la kimungu lazima kuwe na vita. Yaani adui, niliongea last week kwamba adui hatakubali upenye kirahisi hapo, kwa sababu anajua akikutana kijana na binti wa kusudi la Mungu, kitakachozaliwa ni taifa takatifu, ni mpango wa Mungu.
ndio.
Kwa hiyo adui hatakubali, kwa kutakuwa na vita.
Tukubaliane pastor sasa. Tukubaliane, wewe ni kiongozi wa kiroho. Njia moja sahihi ni ya kukutana kwanza wahusika. Mimi sinaoa binti.
Sasa kusema ni njia sahihi. Sasa kuna wengine ambao wameenda kwa wachungaji kwanza na wameoa. Kwa hiyo kila njia ni sahihi kwa wakati wake.
Amen.
Namba ya simu ni 0757567899. Narudia tena 0757567899. Nguvu ya mahusiano na Pastor Kazi. Leo nilikuwa nazungumzia kitu kizuri sana kwamba ni wakati gani sahihi wa mwanaume ama binti kuoa ama kuolewa. Ni vitu vizuri sana. Kuna maswali hapa watu wameuliza, lakini muda naona umekimbia sana. Hapa muda umetutupa mkono kweli kweli. Hapa ni saa ngapi? Ukiangalia muda.